Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Hey, Narok oye! Narok oye! Narok oye! Narok harambee! Narok harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Hey! Mnatokeaga wengi namna hii. Unajua ile mtu anaitwa William Ruto alisema huyu Rigathi Gachagua ati ni mkabila. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wacha nione watu wa Narok wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G. Hii ni watu ya hii ni watu wote ni watu ya Riggy G. Hii watu wote ni watu ya DCP. Na Kasongo anasema sisi ni wakabila. Ameshindwa hajashindwa? Ameshindwa hajashindwa? Basi mimi ndio naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Mumewahi sikia Nyandarua? Mahali inaitwa Ol Kalou. Mnajua Ol Kalou? Muliona Ol Kalou? Muliona Ol Kalou? Tuliwanyonga hatukuwanyonga? Tuliwanyoa hatukuwanyoa? Tulimfukuza hatukumfukuza? Ameshindwa hajashindwa? Wacha nione tunasema ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa. Narok oye! Narok oye! Watu wetu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kukubali kuungana na sisi kwa safari hii ya kufukuza mtu huyu ambaye amedanganya sisi siku nyingi. Sisi tumetembea sana na tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa huko Mount Kenya, mumeona tumefunga na Rigathi Gachagua. Huko hakuna hata kura moja ya mtu anaitwa William Ruto. Tumetembea, tumeenda mpaka huko Coast, hakuna hata kura moja ya William Ruto. Huko mahali inaitwa Western, tunaona viongozi wetu wengine wakiongozwa na Natembeya, wakiongozwa na akina Sifuna, wakiongozwa na akina Cleopa. Sasa hapa Rift Valley mnasemaje? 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 Na Aramat anasema hapa iko kura ya William Ruto. Aramat anasema iko kura ya William Ruto. Hapa iko kura ya William Ruto. Ameenda hajaenda? Asafiri asafiri? Watu ya Rift Valley, mnajua hii mtu anaitwa William Ruto alitoka hapa kwenu. Na hapa chini mahali inaitwa Sugoi. Sasa watu ya Rift Valley, mko tayari kupokea hiyo mtu yenu? Akae huko, si namna hiyo? Lakini niliambiwa na watu ya mahali inaitwa Sugoi, hata kama tunasema tunataka kumrudisha nyumbani, wakaniuliza, kwani nyinyi ni wabaya kiasi gani? Mwizi akishikwa anapelekwa jela ama anarudishwa nyumbani? Anapelekwa jela ama anarudishwa nyumbani? Aende jela asiende? Afungwe asifungwe? Wacha tena tunasema afungwe, afungwe, afungwe. Mwisho, mimi nasema hivi, hii mtu anaitwa William Ruto, na mnajua ati wimbo. Wewe wachana wimbo wewe, relax. Niimbe nisiimbe? Tuimbe tusiimbe? Tuimbe tusiimbe? Mtaimba? Unajua huyu Kasongo ametuzoea. Sasa tunataka tumwambie tukiwa hapa Narok, Kasongo ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Weka mkono juu ndio aone tunamfukuza. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Aende asiende? Jambo la mwisho, watu wetu, mimi nataka niwaombe, huyu kijana yetu ambaye ameshika sisi mkono, Siku ile sisi tulikuwa tumepigwa sana. Huyu kijana ambaye alikuwa amesimama hapa anaitwa Alfred, alisimama na sisi. Alfred ni mwanaume si mwanaume? Ni mwanaume si mwanaume? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Tufukuze Aramat asiende? Aramat aende asiende? Nikisema harambee sema fagia. Harambee! Harambee! Weka mkono juu mpaka Aramat aone. Harambee! Harambee! Aramat! Aramat! Fagia, fagia, fagia. Mwisho. Mwisho. Mimi nataka niwaombe wale ambao tunasaidiana kwa hii kazi. Hii kazi ya kuwinda William Ruto ni kazi ngumu. Haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Juzi huyu Rigathi Gachagua alikuwa Kiambu on Friday. Saturday alikuwa Kajiado. Jana alikuwa Kiambaa. Leo ako Narok. Mtoto mmoja hawezi fanya hii kazi peke yake. Lazima hata na nyinyi kama mnataka tusaidiane, mtokee muende mkaombe kura. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Iko mtu atapatiwa kiti nyumbani. Huyu Rigathi Gachagua mnampangiaje? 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 Aende State House. Aende State House. Wacha ndio nasema aende State House, aende State House, aende State House. Mimi nataka niwaulize swali. Swali moja rahisi sana. Watu ya United Opposition wakikaa chini waangalie huyo mtu anaitwa Kasongo, waseme Kasongo. Na unajua nilikutana naye Ol Kalou siku ya mazishi. Mliniona? Mliniona? Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia wewe Kasongo, wewe ninakuheshimu lakini nakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa wakisema William Ruto ashindane na Rigathi Gachagua, mtachagua nani? Mtachagua nani? Sasa kwa sababu hiyo William Ruto alitumana mtu akatuita fisi. Sasa wakisema William Ruto ashindane na fisi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mafisi, ya mafisi, ya mafisi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Narok hoi! Narok East hoi! Mimi pale kwa chama, kwa mambo ya niko na yule kiongozi ambaye tunaenda na yeye kwa meza ya kitaifa tukipanga serikali mpya hapa Masaini. Yule ninaenda na yeye ndio tupange mambo yetu, ni seneta wa Kajiado ambaye ni Seneta Ole Seki. Nataka mkaribishe.
We, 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 we. Ai, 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 ai. Haya. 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 Oye. Enda supa. Enda supa. Mailepie sii eng'usidi metodua iltung'anak. Mailepie eng'usidi metodua olorere. Ore duo ntae. Ore ntae. Itii. Mko. Mimi nataka Kasongo aone Kajiado na Narok imeenda. Ama namna gani? Kajiado na Narok, Narok East imeenda. Kiini kintodol? Kintodol? Mailepie naa nkeek. Ore. Haya, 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 ngoja, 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 ngoja. Ni kamera gani inafanya kazi? Haya, kamera iko hapo. Emenederi, maitodua sii elayiok. Kitejo kishomo. Kishomo. Kishomo.
Kishomo! Kishomo! Bas. Kesho maana kitu imeenda ama ijaenda? Sisi tunataka kumwambia Kasongo, Kajiado na Narok si yako. Mungu aliumba hizi counties na tumeamua ya kwamba madharau ambayo umetufanyia sisi tumeamua leo na kwenda mbele, tumeamua ya kwamba tutasimama na Riggy G. Tumeamua ama tujaamua? Tumeamua ya tuamua? Tumuonyeshe tumeamua. Na kijana wetu Kerio Lale ndio MP wetu, ndio MP wetu. Nanu ejo Leseki akere taa matoliki ntae. Nanu ejo Leseki nikitejo naa ore olayioni lolaiser neming'or siadi dukuya kipuo emenija etiu nemeeta entoki nikiure tenkai, Enkai ake kiure. Entashito enaa lewa, simameni kama wanaume na wamama, tukomboe nchi yetu ya Kenya. Ama namna gani? Tulisema ya kwamba madharau lazima ikome katika nchi yetu ya Kajiado, katika nchi yetu ya Kenya. Sisi watu wa Narok, watu wa Kajiado, watu wa Samburu, tumesema ya kwamba hatutaachwa nyuma. Si ni kweli? Huyu mheshimiwa wetu Riggy G alifanyiwa kitendo ya unyama, watu waliweza kumtoa kwa ofisi. Yeye hakuwa na shutuma yoyote, hakuwa na makosa, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kenya na inabeisho ele rungani omani. So kwa sababu tuko na viongozi wengi, na mimi kama kiongozi wa Masai katika chama cha DCP, nawashukuru sana viongozi hawa ambao wamesimama na sisi. Tulianza tukiwa zero, sasa hivi Wakenya wote wamesema ya kwamba Gachagua ameweza kushutumiwa, ameweza kuhangaishwa, na sisi tukasema ya kwamba tutasimama na yeye. Nashukuru jamii ya Wamaa, nashukuru jamii ya Wamasai kwa sababu wamesimama na watu wetu, wamesimama na Wakenya, na sisi tutoka hapa kukomboa nchi ya Kenya. Tuko pamoja. Egirire nebo merenda sheyiyo leko riariala vizuri. Kego leke riaro orbungei. Keeku leke riaro orbungei. Metaa ya bunge. Netum post. Tenewei. Nikiarare layiok. Teidie tedukuya. Maitodolu naa maitodolu sie maitodolu sie maitodolu. Maitodolu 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 maitodolu. Bas, iting'o taa ena. Iting'o taa ena. Ayieu nai naretoki orkitok presidential candidate lang peyie kipuo alimu lomon likiata. Nataka niende sasa nimsaidie kiongozi wetu ambaye ni presidential candidate wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niweze kutambua viongozi ambaye mmekuwa pamoja na sisi leo. Eishunye duo Kenya, Kenya yote imekuja hapa, maana wameamini ya kwamba Kerio Lale ndio MP wetu wa Narok East. Naomba tafadhali nipewe mahali wa viongozi watasimama. Haya, Meja Dong, simama hapo tafadhali, salimia wananchi. Ende nyengai peno peetumoki enda toki aitasho. Mijojo taa kegirai arrumoo ntae kake olchuma epikitae ende pee eitashe ewuei. Hao vijana wako hapo, tafadhali, tunataka tu mahali viongozi watasimamia. Muwapatie nafasi, muwapatie nafasi. Mheshimiwa Meja Dong, huyu ni MP wetu kutoka Nairobi.
Harambee! Harambee!
Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa kule Nairobi, mahali kunaitwa Kayole. Na sisi pale Kayole na Nairobi mzima tumesema chama ni DCP. Na hapa Narok East mnasema chama ni gani? Pale Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema our presidential candidate come August 8 hasio mwingine ni Rigathi Gachagua. Nyinyi mnasemaje hapa? Na sisi tumeongea na tumesema sisi wa Kikuyu na nyinyi wa Masai lazima tushikane mkono, tuhakikishe hii Kenya tumeibadilisha, alafu tuhakikishe Kasongo amefanya nini? Harambee! Harambee!
Thank you.
Mtasimama na chama ya DCP? Mtasimama na chama ya DCP? Asanteni sana.
Asante Wandeto. Mheshimiwa Wandeto. Ama Mheshimiwa Nyotu ako hapo karibu. Asante sana. Thank you.
Harambee!
Senator wetu huyo.
Narok oye! Basi mimi nimetoka Murang'a. Na Murang'a wanasema ni one. Murang'a wanasema ni one. Ate huku mnasemaje? Mnasemaje? Sasa watu wetu, niwaambie hivyo, mmeambiwa na viongozi tujipange vizuri vizuri, tushikane ili tumpeleke Rigathi Gachagua mpaka state. Si Wamasai mko huku? Wakati mnataka kupeleka ndume aende akang'ang'ane na ndume wengine, si unatafuta yule mwenye nguvu? Si unatafuta yule mwenye nguvu? Sasa nataka niwaambie ndume mwenye nguvu ni Rigi. Tumwambie ni Rigi.
Yeah.
Kwa hivyo watu wetu mshikilie kijana wetu pia Kerio Lala, si ni kweli? Ili ashikane na Riggy G ili kukomboa mashamba ya Wamasai, si ni kweli? Na ili watoto wetu wasiuawe tena. Harambee! Nikienda Murang'a niwaambie Narok mnasemaje? Mnasemaje? Na niwaambie mmesema mtachagua nani kama rais? Mtachagua nani kama rais? Wangapi wa Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Mheshimiwa Wandeto, asante sana.
Narok oye! Mashemeji hoye! Nawaletea salamu kutoka mashemeji wenu kutoka Nyeri, mmezipokea? Pale Nyeri sisi ni one term. Hapa mnasemaje? Hapa nyinyi ni watu wa one term. Kasongo hapa amewahangaisha, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu. Sasa hapa tunasema ni, sasa pale sisi Nyeri na mlima yote tumemfungia kabisa, hana mahali ya kupitia. Juzi alijaribu kupitia Kalao tukamfungia tena. Sasa tumesikia ako njiani akipitia kwa Umasai, mtamkabalia hapa aende akienda, si akuja amepita ameenda huko Sugoi, si ndio? Mimi ningetaka kuwaomba kwamba mshikilie chama chetu cha DCP, mtafanya hivyo? Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Na tunambarikia kwamba Riggy G aende na wale viongozi wengine wa upinzani watupatie rais mmoja ili apambane na huyu Kasongo, ili mambo ya Kasongo 2027 ikuwe ni kufinish, ni kufinish. Harambee ya mwisho na uombea kura huyu kijana yetu Kerio Lale, mtampatia kura?
Thank you.
Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Asanteni sana, Mungu awabariki mashemeji na andũ a mũciĩ. Ndainũka ngeithania andũ a mũciĩ, ndware ngeithi cia andũ anyu. Asanteni sana.
Thank you Mheshimiwa Murango, senator wetu wa Kirinyaga. Asante.
Mimi nina mambo mawili tu ya kusema. Ya kwanza ni kwamba chama ni moja, kiongozi ni moja, na mwaka ujao tunafanya kitu moja, si ndio? Na ya pili, Siku nyingi wamani mashemeji zetu, na siku zote hii serikali ya Ruto imekuwa ikiwaaminisha ya kwamba kama kondoo eti Riggy G ndio adui, kama venye kondoo siku zote huofishwa simba na kuja kuliwa na mchungaji. Leo nasimama hapa nikisema kwamba sisi ni watu moja, na Riggy G ako na uketo, ako na weledi, ako na tajriba na ametabahari katika uongozi, kwamba tukimfuata mambo yatakuwa sawa. Na nimalizie niseme ya kwamba umaskini ulio hapa utamalizwa na serikali ijayo. Mswahili husema kwamba kuku wa maskini hatagi, na akitaga hangui, na akiangua vifaranga uliwa na mwewe. Hiyo ndiyo kazi ambayo huyu Rais Ruto amefanya, kukula vifaranga vya wamaa, kuchukua shamba zao na kuwadhulumu wao. Harambee!
Asante sana. Tuko na ngoja kidogo gavana, ngoja bano. Ngoja gavana, kidogo tu, kidogo tu tumalize na viongozi wa kitaifa. Tuko na Mheshimiwa Gacheri, Women Rep wetu wa Kirinyaga. Ako hapa na mimi, unajua yeye hawezi simama hapo. Wache hapo mumuone Gen Z. Gen Z mwenyewe. Gen Z mwenyewe.
Watu wa Narok, harambee! Harambee! Mimi naitwa Gacheri, semeni Gacheri. Gacheri ni mama county kutoka Kirinyaga. Na hapa mnasemaje? Ati mnasemaje Narok? Ataenda one term? Aende akiendanga? Mimi nataka kuambia kila kiongozi wa United Alternative Government ajitokeze aombe kura. Kura haiombwi kwa mikutano huko anakunywa chai. Kura ni hapa kwenye wananchi wako ili tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Hapa chama ni gani? Chama ni gani? Kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Tunataka Rigathi Gachagua aende wapi? Aende wapi? Huyu kijana wenu anaitwa Alfred, mtamshikilia? Mtamshikilia? Nĩmũiguaga Gĩkũyũ? Nĩmũiguaga Gĩkũyũ? Andũ aitũ mwĩkuo? Nĩmũkũnyitĩrĩra mwanake ũyũ aretwo Alfred na kĩama kĩa DCP? Tuinukie Kasongo mũciĩ. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa mimi naenda kumalizia nafasi yangu. Nataka sasa niende nimlete kijana barubaru, kijana chupafu, kijana ambaye ni rika ya Lekerialale, Lori Mirishi, Ormorani na Robi, Loji Mheshimiwa Ngogoyo. Ore ngaige Ngogoyo. Ore ngaige Ngogoyo. Ormorani opi, Lori Mirishi. Yeye ataendelea na hiyo program, ataita viongozi wetu wa Narok yote, alafu atatuzungumzia.
Ashe. Asante. Nairega oye! Narok East mnasemaje? Mnasemaje? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo sugoi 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 sugoi? Sasa hapa Narok East chama yenu inaitwaje? Ati chama yenu inaitwaje? Wangapi wanasema chama ya hapa ni DCP? Na rais wetu wa 20 Ken Aramat ni mtu malenge sana, malenge kabisa. Pale kwa bunge Aramat haongei, watu wanaongea kuhusu barabara, Aramat ni bubu. Tuko pale kwa bunge, watu wanaongea kuhusu maji. Wewe ushaisikia Aramat ameongea kwa bunge? Miaka 15 na Iregiangare iko na maji. Aramat aende asiende? Aende asiende? Ati anajipiga kifua ati atapata kura ya Wakikuyu. Kwa Gikuyu megũkũ Aramat githĩ ndũĩ nĩ mũkora mũmũcagũrĩte maita matatũ nĩguo
Rita rĩrĩ rĩ, ithuĩ tiwe watwarire Rigathi mũciĩ. Aramat no nginya agathiĩ gĩthurano gĩa 2027 na mbunge wetu atakuwa akiitwa Alfred Keliolare Ole Pariken. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wangapi wanasema Ole Pariken, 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 Pariken? Ya pili, mimi nawauliza, anasema yeye ni rafiki ya Kasongo, si ni kweli? Kama yeye ni rafiki ya Kasongo, wafo kuko na stima? Kuko na stima? Vijiji mingi za Narok East ziko na stima. Aende asiende? Aende asiende? Na kwa sababu anapenda Kasongo sana, Ken Aramat, si aende amuosheage vyombo huko kwake nyumbani? Wangapi wanaenda aende oshe vyombo, aende oshe vyombo? Si yeye ni mfanyikazi wa Kasongo? Anawafanyia nyinyi kazi gani? Kuna kazi anawafanyia? Si amejaa madharau na kiburi? Ataenda ama aendi? Wangapi wanasema Aramat nyumbani, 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 Ken Aramat? Ya mwisho nikimalizia, hii Narok East ni constituency ya maana sana. Inahitaji rais ambaye anajua hapa kuko na wakulima, rais ambaye anajua hapa kuna wafugaji, rais ambaye anajua kuna shamba ya Kedong na Kasongo anaweza pita naye. Si lazima tuwe na mtu tunaamini? Nyinyi mkipima Rigathi anawezana na Kasongo? Anawezana na yeye? Si amemkanyagia break? Si tuinue Riggy G? Riggy G akuwe rais, rais, rais wa Jamhuri ya Kenya, tumuinue. Wangapi wanasema kura kwa Rigathi Gachagua? Watu wa Narok East, mimi niko na swali moja. Huyu Kasongo amekuwa na kiburi ya kututusi mpaka anasema sisi ni wajinga, si ni kweli? Mimi nataka niwaulize leo, ukipewa Kalonzo Musyoka hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, utachagua nani kwa debe? Utachagua nani? Na ukipewa mtu anaitwa Sifuna hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, utachagua nani? Na ukipewa Riggy G hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, kura utapeleka kwa nani? Mko na hakika? Ya mwisho kabisa, ukikuta kwa debe ni kondoo na Kasongo, utachagua nani? Hapana, mjashika hiyo swali. Ukienda kwa debe ukute ni kondoo na Kasongo, William Samoei Ruto, mtachagua nani? Wangapi wanasema kondoo, kondoo, kondoo? Kasongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Nikimaliza nataka niseme kwa Waziri Kipchumba Murkomen, juzi nimekusikia ukisema ati 2027 tukipiga kura tuende nyumbani, hatuwezi linda kura. Sasa watu wa Narok East, nyinyi mnafunzwa kulinda kura yenu? Mnafunzwa kulinda kura? Nataka tuambie Kipchumba Murkomen, 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda kwa polling station. Tutapigia Alfred Keliolare akuwe mbunge, tutapigia Riggy G akuwe rais, na hatutaenda nyumbani, tutakaa mpaka kura ihesabiwe kwa vyovyote vile. Alafu tukisema hivyo anasema ati atatushika. Nimeambia Murkomen, kama unataka kushika, enda shika bibi yako, sisi hapana wanawake yako. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na kwa sababu ako na tabia ya kutumatuma polisi ati washike Kaguchia, sijui washike nani, nimemwambia akienda nyumbani aende ashike shike. Hiyo haiwezekani. Kasongo aende asiende?
Rais wetu Nataka kuona mikono ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Na nataka kusema hivi, ili Riggy G aweze kuhudumia watu wa Nairagi Ngare na Narok East, atahitaji gavana ambaye wanaweza kufanya kazi wa chama ya DCP. Na huyo gavana wa DCP ni nani? Haya, mnipe mikono ya sufuri, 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 sufuri.
Asante, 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 asante. Tumpigie makofi.
Ya mwisho, tafadhali, ya mwisho. Mimi nataka kusema vile Ngogoyo amesema. Chama hii Bwana Riggy, Mheshimiwa Riggy G, tunakupongeza kwa sababu inatawaliwa na jamii ya Masai. Na sisi kama viongozi wa Masai tunapenda kuambia sisi wote tuliko tuingie katika chama ya DCP. Nairagi Ngare mtapata maji, mtapata usalama, mtapata maendeleo na heshima ya watoto wenu, heshima ya mali yenu yote kama jamii. Ni mimi ndio nitahakikisha kwamba gavana wa Riggy G. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, tumpigie makofi kidogo kwanza kwa nafasi hii. Si mnajua pale Narok Town tulikuwa na uchaguzi mdogo. Kasongo akasema atatushinda. Tulimnyoa hatukumnyoa? Tulimweka chini hatukumweka chini? Niko na kijana anaitwa Masikonde kutoka pale Narok Town, alichaguliwa kama MCA.
Salala. Keekonyokie ni nyinyi, Narok East ni nyinyi. Hebu nione mkono wa Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mumeamua? Mumeamua? Rais ni nani? Rais ni nani? Mbunge ni nani? Wabunge ni nani? Mumesema ni Keriolale? Keriolale. Huyu kijana huyu. Lomaasai. Kitejo taa ore olaning enchom maibung'a ele barnoti. Embung'a olee amu olee opi naa olee obaya. Kitejo sii aitoki kore orais lonyor Irmaasai neme olikae. His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema hivi. His Excellency, mimi nimekuwa na muda wa kukukaribia sana, na ninataka kuzungumzia leo jamii ya Wamasai. Huyu Gachagua amesema hivi, atakapochukua kiti ya urais atahakikisha hapa katika jamii ya Wamasai na pale Kajiado na Samburu atatupatia viti vitatu vya mawaziri. Huyo ni mtu anatupenda ama anatuchukia? Si anatupenda? Amesema vile vile mashamba yetu, heshima yetu ya jamii ya Wamasai ambayo imekanyangiwa chini na huyu mtu anaitwa Kasongo, atahakikisha amerudishia Wamasai heshima yao. Na mimi nataka kuwaomba jamii ya Wamasai, huyu Mheshimiwa Gachagua anapenda jamii ya Wamasai sana, amebeba katika roho zao. Pale Narok alikuja akasimama akasema, endeni munitafutie kijana moja Masai, mulete hapa mimi niongezee ile kitu wako nayo. Alifikisha hakufikisha? Leo hii nani amesimama hapa? Hebu nione, hebu nione wale wanaona 001. Kwa hivyo huyu ni mtu anaaminika sana katika jamii ya Wamasai. Ile kitu tunasema pesa imeandaliwa na pesa inakuja sasa na magunia na malori. Mimi naomba watu wa Keekonyokie, mkiletewa pesa mfanye nini? Mkiletewa mfanye nini? Mkimaliza kukula muwaambie waongezee blanketi na mattress. Waongezee nini? Blanketi na mattress. Mkimaliza hiyo murudi muende mfanye Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou. Na huyu Kasongo ataenda nyumbani. Iko MCA jana alikuwa anatisha tisha hapa His Excellency. Si mulisikia huyo MCA? Huyo yeye ni nani huyo? Ati anasema hapa His Excellency asikanyange. Huyo Lemisa huyo. Wewe Lemisa wewe. Wewe, wewe, wewe. Mungu mmoja wewe tunakupeleka nyumbani. Hapa Keekonyokie tunapiga kuanzia wapi? Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione.
Tuende tu kwa Mumias East. Akapitia kwa Kasongo akamwambia one term. Anaitwa Salasya. Tumpatie tusalimie. Salasya, Salasya.
Asante. Asante. Narok oye! Narok oye! Muko sawa? Bas, mimi nimefika, nimechelewa kutoka Nairobi, lakini nikasema kwa sababu Chief Principal wa One Term ambaye ndio mkurugenzi mkuu Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua amefika hapa, nikasema lazima nifike tuongee na watu wa Masai. Na mimi nataka niseme hivi, juzi tumekuwa kule Kajiado, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Rigathi ameonyesha ishara tosha ya kwamba anataka kutembea na community ya Maa community. Akaombea wana maji, mambo ya mashule and affirmative action zote, na yuko tayari kuwafanyia. Nyinyi watu wa hapa Narok East mko tayari kusimama na Mheshimiwa Rigathi? Wangapi wanasema? Ya pili, sisi tunajua tumeanza safari na Mheshimiwa Riggy G alali, na tunataka tuambie wale jamaa ambao ndio principals wa United Opposition ya kwamba our Maa community imeungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hatutaki tena waanze kuconfusiwa na ile maneno inaitwa Azimio. Sisi tulikuwa kule kwa Azimio, tukabeba masufuria, tukazimia kule, sasa wanakula kule minofu. Mnataka tena turudi kwa Azimio kweli? Azimio riswa. Mwisho, nataka niulize watu wa hapa, mbunge mwenye amesimama hapa msimame na yeye. Mbunge wa hapa yeye ndio chairman wa energy katika bunge, lakini nasikia watu wa hapa ati hamna stima. Mko na stima? Sasa muungane na mheshimiwa wenu mwende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante tu Mheshimiwa Salasya. Naomba chairman, ngoja kidogo. Chairman wa chama ya DCP aseme moja. Tuende dakika moja moja kila mtu. Wale wanasimama hapa Narok East MCAs mtapata nafasi yenu.
Asante. Watu wa Narok hoye! Naomba tusalimiane watu wa Narok, watu wa Narok. Ya kwanza, mimi naitwa David Parseina, mimi ndio National Chairman ya DCP, na ninataka kusema namna hii. Sisi kama jamii ya Wamasai kuanzia Samburu, Narok, Kajiado tumeamua kwa kauli moja kwamba chama yetu ni DCP. Ya pili, iko watu wamekuwa wakidanganya watu wetu kwamba ukikaa kwa serikali wanapata maji, stima na barabara. Hawajapata. Rais wetu wa sita atakuwa His Excellency Rigathi Gachagua. Ya mwisho, hii serikali imekuwa ikituuliza ajenda yetu ni gani? Nataka niwajibu, ajenda yetu ni Constitution of Kenya 2010, the rule of law and integrity for the Kenyan people. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana Kamwaro moja, Deputy Secretary General Kamwaro, Orboya, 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 Orboya.
Watu wa Narok East hoye! Hoye! Wapi mkono ya Orboya? Mnanipenda? Mnanijua? Harambee! Harambee! Nyinyi watu wa Narajengare, watu wamesema ni one term. Nyinyi mnasemaje? Ati one term. Na chama chenu ni gani? DCP. Ya kufanya nini? Sikiza ground. Mimi ndio Deputy Secretary General ya chama. Mumeona chama yangu amekuwa hapa. Lomaasai kulo. Ore ele kioma lang le DCP naa lormaasai. Ore chama ning'ua Kajiado. Ore nanu ara Deputy Secretary General naing'ua Enkare Narok. Amaibung'a ele murrani oji Gachagua amu kepi naa kitabaya yiok. Kore enkang e Gachagua. Nyornyoro Gachagua.
Ashe, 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 ashe.
Nyornyoro Gachagua.
Asante.
Harambee!
Asante sana.
Ashe taa.
Ole Konana dakika moja, Konana dakika moja. 1 minute, 1 minute, tuende kwa local. Mnajua Moses Konana kutoka hapa Kajiado West, kijana ya Erimirishi.
Harambee!
Naigero enkiok. Keng'ae dii kulo? Enchooki matiaki Alfred olalashe lai ajoki ashe kishomo eleenore nikishukunye kiata nkopiyiani naanyori nikitejo kewang iyiok dukuya emailepie aikonji. Nayieu najoki irmemiri lenakop imanya layiok inkishu toonkuapi naing'uaa nitasho loormee tene naa loormemiri nemekure eetae ormemiri oini oloyaka otii. Nijokiki yiok pikipuo nkajijik oonkituak eitu kitum erikore nitu kimbung orikore loonkishu orkeek onyokie pikipuo ajoki nkituak tiang'. Kayieu najoki ntae olosho lai ore enkop nanyor iyiok ewueji neibung iyiok naa Rigathi Gachagua enchama e DCP.
Ashe, ashe.
Ore kulo lang mikinosie nkishu orkimbai nkolong'i are. Menya te Kajiado West nemenya te Narok East. Ore Enkai naishooyie kigilie aisho siininche yiok. Ajo metamayiana ntae Enkai.
Haya, wewe unasimama kiti ya governor, simama hapo. Tunamaliza governor, tunaenda Senate. Senate women rep. Women rep tunakuja kwa MCS. Haya, 1 minute.
Harambee! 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 Mimi ndio naitwa Engineer Kipuri, mimi ndio natafuta governor na mimi ndio Gen Z governor na ni rika ya Ngogoyo. Mimi ni Merishi. Pengine hujanijua, lakini nimefanya kazi mingi kwa DCP na tumetembea na Kerialale pande hii, na tunasema mbunge ya Narok East ni Keriolale, governor wa Narok County ni Engineer Kipuri. Wapi makono ya Engineer Kipuri?
Asanti, asanti, asanti.
Na tunasema Riggy G for president.
Asanti Ole Luka.
Thank you very much.
Ole Luka, dakika moja moja ndio tuende kila mtu aweze kuongea. Haya, Ole Luka.
Harambee! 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 Lamaasai entasupa. Entasupa nakaigil. Mutiana mela bolong makule koitumet. Amela lodonyo lelo minya soja makule entayia. Entoni taa. Oye ore amu ishoo yiok Enkai omom neyaki yiok elojo Rigathi naa keeta kura enye naisho yiok nemeeta sokoni nilo nemeeta entoki ninyang'u ashu enimir naa keeta ele naisho yiok naa pooki ake enyorraa sininye aisho yiok teneeta enikincho yiok ninye. Oi amaa naaji ena kura naishori Ole Kerialale nishori Ole Tiamasi emesapuk ina kura eilepiekaki nejo one term, one term.
Ashe, ashe. Ashe.
Kitu ingine ngoja, naomba wananchi hii kaunti, naomba Rigathi, our sixth president, hii kaunti ya Narok, our county is rotten.
Haya, Mrs. Siaget.
Mashamba zetu zimeenda, shamba ya Limanet imeenda, shamba ya Olkiombo imeenda, shamba ya Mashuka imeenda, shamba ya Ross imeenda. Huko Transmara Kasongo amechukua 15,000 acres.
Haya, maliza, maliza.
Na lazima hizo mashamba zote zirudi.
Asanti sana.
Our county is rotten. Ledama aende ama asiende?
Asanti, asanti. Tumpigie makofi.
Ledama aende asiende?
Asanti. Ashe.
Ledama aende asiende?
Ashe, ashe.
Ledama aende asiende? Haya Koitumet.
Haya, Mrs. Siaget, simama. Alafu tunaenda kwa women rep.
Harambee! Harambee! Huyu ni Sofia Sengen, natafuta Senate na mimi pia niko hii chama ya DCP na ninasema Rigathi aende State House na ninasema Kasongo one term. Tuseme one term. Mimi ni mama, mimi ndio nasikia uchungu mtoto akiuliwa, na Kasongo ameua watoto wetu na tunasema aende nyumbani. Hapa Narok tuko na shida kubwa. Seneta wa Narok amewekwa mfuko na mfuko ya gavana na hajatutetea, na tunasema aende nyumbani.
Asanti sana.
Seneta ni Sophie.
Haya, Mrs. Siameto, women rep, women rep Siameto.
Harambee! Harambee! Vijana ria! Hapana, tugurume, sisi ni vijana wa Masai. Vijana ria! Guruma ria! Ria! Ni msichana wenyu Emma Siameto, woman Mheshimiwa Rigathi, hii gari yako kama Narok tushapanda na sisi tuko loyal, tutapiga DCP mswaki kuanzia juu hadi chini.
Asante. Asante sana, asante.
Harambee! Ona, ona.
Haya, nataka Stanley.
Nikisema DCP mnasema sikiza ground.
Asante sana.
Nikisema Emasiameto mnasema Newton.
Ashe, ashe.
DCP, DCP, Emasiameto.
Haya.
Nikisema Riggy G mnasema kiboko yao. Riggy G, Riggy G, Riggy G.
Ngojea, ngojea kidogo.
Gachagua kiboko yao.
Haya, haya, haya.
Ae, Gachagua kiboko yao.
Tuwe na order.
Ae, e, e. Biba, Gachagua kiboko yao.
Asante Emma. Asante Emma, asante Emma.
Riggy G.
Naomba hapo tuwe na mpango. Stanley Dikir apande juu. Na tuwe na mpango hapo. Wacha tu aseme yake. Wacha aseme yake.
DCP! Wapi mikono ya DCP? Wapi mikono ya Gachagua? Gachagua, Gachagua! Wapi mikono ya DCP? Mimi naitwa Stano Kisano. Mimi naitwa Stano. Nataka niseme kitu moja. Mimi ni mwanachama wa DCP. Gachagua, ninataka nikuambia president wetu, nataka nikuambia watu wanasema hivi, tupe nomination. Kama unataka tujenge chama ya DCP, tupe nomination.
Haya. Haya, asante.
Wale hao watu watakuletea ndio watapeperusha bendera ya DCP.
Haya, tuende kwa MCS.
DCP wapi? DCP wapi?
Tunaenda kwa MCS.
DCP wapi? Asanteni sana, asanteni sana.
Tubula. Nataka Tubula, Tubula, Tubula simame hapo. Tubula, Tubula, Tubula. Ngoja, Tubula simame. Tubula kwanza, Tubula kwanza. Tubula asimame alafu mwingine watafuata. Tubula asimame kwanza. Hapana tu, wacha hiyo. Tubula kwanza, mtu mmoja moja. Wataongea wote. Sasa Seno unaharibu saruni na hutaruhusiwa kuongea. Ngojea moja kwanza. Tubula apewe microphone. Tubula apewe microphone. Tubula kwanza. Wewe Seno, Seno shuka chini. Seno shuka chini ungoje. Shie kanyo.
Harambee! Harambee! Kekonyokieni! Nikisema Keekonyokie mnasema one time. Kekonyokieni! Kekonyokieni! Harambee! Wewe Lemiso! Wewe Lemiso! Wewe, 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 wewe! Wananchi wa Nairegi Ngare, niko na heshima zenu kwa kumkaribisha mheshimiwa wetu kiongozi wa chama His Excellency Rigathi Gachagua. Wapi fimbo ya Gachagua, Gachagua, Gachagua? Watu wangu wa Nairegi Ngare, andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, ĩ ũyũ mwana wanyu, ĩ ũyũ mwana wanyu atarĩ na mũthambia, ndamũhoya nyitai guoko ndĩmũnyitĩrĩre na tũthiĩ na mbere. Harambee! Harambee! Asante sana, Mungu awabariki.
Ole Seno, Ole Seno, Ole Seno, na nitaita kila mtu. Haya, Ole Seno. Alafu Kishengo, Kishengo ujitayarishe.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Sisi ndio jeshi ya Rigathi Gachagua kwa ground. Kwa hivyo tunafaa kuheshimiwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the people's president.
Endelea, endelea.
Karibu Narok East, karibu Narok East, Keekonyokie na Suswa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuhakikishia support yetu kama watu wa Suswa na Narok East kwa jumla. Mheshimiwa Kerio Lale ndio MP wetu.
Sawa. Sema ward, sema ward unasimama.
Mimi ninatoka Suswa Ward na mimi ndio nasimamia DCP hapo, na Mheshimiwa Rigathi Gachagua karibu na Suswa Ward Na tunakuheshimu na tunakupenda.
Very good.
Asante.
Haya, John Malit, John Malit.
This is John.
John Malit.
This is John Malit from Ildamat Ward. Nataka tu niseme harambee! Harambee! Our party leader, karibu Narok East. You uphold and defend the right of these great people, and that's why we are bold enough to say one term. Harambee!
Haya, wale wanasimama.
Umetutetea kama vijana.
Asante.
Tunataka kusema Kerialala aende bunge ama asiende? Kerialala aende bunge ama asiende? Mungu awabariki sana.
Haya, John Generali Suswa. Generali yako wapi?
Harambee! Harambee! Watu wa East, harambee! Mikono ya Kerialala iko wapi?
Haya,
Oengo kale Kerialala.
jina na ward.
Ona Kerialala kero barbari ko yoro shetu ngero sekenge.
Jina na ward.
Ninaitwa Rafael MCA Mosiro Ward. Watu wa Mosiro mnishikilie.
Asante.
Niko pamoja na nyinyi, nitatembea na nyinyi na watu wa East tuko pamoja.
Asante. Ashe, ashe. DK Kerema.
Na mshikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
DK Kerema, DK Kerema. DK Kerema apewe microphone.
Harambee! Harambee! Your Excellency, tutasema karibu Narok East, Narok County. Sisi tukiwa Gen Z, we already decide to say Keriolala aende bunge.
Asante, sema jina na ward.
Naitwa Danson Bwakita Nyangulo Choice Ildamat Ward.
Haya, DK yako wapi?
Asanteni, Mungu awabariki.
Twende haraka haraka, jina tu na ward. Taja jina na ward.
Harambee! Tuinue mikono one time.
Jina, sema jina na ward.
Mimi ninaitwa Reverend Alex Karia kutoka Ildamat Ward. Tunasema one term.
Asante sana.
Wapi mikono ya one term?
Asante, asante. General, General.
Harambee! Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasikia sauti ya kijana mwenzenu? Mimi naitwa Jenerali, nimetoka Suswa Ward. Nikisema sangi kwa sema nasema fagia, sangi kwa she.
Haya.
Sangi kwa she. Lemiso kimiti.
Haya, kabla tuendelee, wacha hiyo microphone.
Kubarikiwa na Mungu.
Goja kidogo, goja kidogo tu, goja kidogo. Goja kidogo kabla tuendelee. Niko na senator wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, senator wa kaunti ya Kiambu.
Hey, hey. Hey, hey. Nekiangare oye! Kama unaniona nisalamie hivi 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 hivi. Mimi ndio seneta wa Kiambu. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa na nimefurahi kufika hapa Nairkiangare, na tumekuja hapa na Gitungati Rigathi Gachagua sababu nyinyi mlisema mnaunga yeye mkono, mnaunga yeye mkono, si Gachagua ako juu? Mimi nataka kukuuliza, imagine kama hatungekuwa na mwanaume Kenya hii kama Rigathi Gachagua. Na ndio maana sisi tunaimba, tunasema kitu gani kita ni pesa yake William Ruto nyumbani, tutapeleka yeye nyumbani 2027. Na nimesikia ati Ruto amesikia Rigathi Gachagua amefika Masaini, ako mkutano kule Naivasha, nasikia ameitisha TV aeke YouTube ati ndiye aone Rigathi Gachagua akiwa hapa. Sasa tunataka kumuongelesha sababu anatuona, na sijui ni kamera gani, naona kama ni ile kamera. Mimi nataka uchukue fimbo yako ama kidole yako upoint ile kamera, ambia wewe,
Wewe Kasongo, wewe tunakupeleka nyumbani tukiwa hapa Nere Kiangare, tunapeleka nyumbani. Ya mwisho, leo tumesikia Kasongo akisema ati he must win the next annual election ati by God's grace. Sasa sisi tunataka kumwambia you do not have God grace. Mungu alikuacha kitambo sana na uko peke yako. Na sasa vile tunasema leo, you are a disgrace to this country and that's why we will send you home. Amesema ati Rigathi hana vision. Amesema ati Rigathi haoni huko mbele. Sisi tunaambia wewe William Ruto, wewe ndio hauoni because you are blinded. You cannot see the realities of this nation. Aende asiende? Aende asiende? Na nimesikia kuna watu wameimba lugha yangu hapa kidogo. Niimbe hiyo lugha yangu kidogo ya hapa Kiambu, sababu huyu jamaa ananyamarika tu. Ile wimbo tunamuimbia tunamwambia kione kione uri uranyamarika nĩ mawĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga wanyenjeire iriku ĩ Ngai agĩthikathika. Hata hiyo wimbo bado unaweza imba na Kiingereza ndio sisi wote tusikie. See, see the way you are suffering is a tear of the heart that he never reach. You dig me deep, God put soil. Aende asiende, aende asiende. Ona mohoro to kũgĩthoma, ona mohoro ndĩmathome, nisome, nisome. Haya basi, nĩ mohoro kuma Nere Kiangare ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Narok merĩte President William Ruto ona angĩriũkia Dedan Kimathi no makamũinũkia, si ndio hiyo? Oro kahinda-inĩ kau nĩ mahĩtũkia mauga 27 ti ũngĩ nĩ Alfred. Si mambo ndio hayo? Mimi nawapenda sana na mimi yeye mkishikana hivi na tukishikana Thengio Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aspirants wale wamebakia, nataka tuweke mpango. His Excellency anataka kurudi. Mtu atataja jina na ward unasimama. Jina tu na ward unasimama.
Harambee! Harambee! Sababu nimetoka.
Hapana, tafadhali, mkubwa anataka kuongelesha TV.
Very good. Nataka kusema hii serikali ya Kasongo ilifuta ya Uhuru Kenyatta ambaye alitupatia Kenha kutoka pale Oregule inaingia Shike Mheshimiwa Olegeriola, na mimi naitwa Joram Kuraru
Thank you, thank you.
pamoja na Orkeriolale. Mungu awabariki.
Haya, jina, jina na ward. Asante, asante.
Naitwa.
Ward, unasema jina?
Harambee! Matthew Senei, mkombozi wa Keekonyokie, ikiandikwa hapa Narok East, itaanzia hapa tukikuwa na mbunge wetu kama Alfred Keriolale na MCA Niki Shengo Matthew Senei.
Asante sana. Haya, mwingine.
Asanteni sana.
Haya, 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 haya. Jina, unasema jina na ward. Haya, patie huyo kijana jina na ward.
Vijana power, vijana ria. Kwa majina ni Henry Saitabo Motonga kutoka Ildamat Ward. Tunasema raundi hii
Ni Harambee.
Haya, kama wewe ni wa Keekonyokie Ward na hujaongea, enda hapo Keekonyokie Ward.
Mungu awabariki.
Haya.
Harambee!
Jina.
Ania kiti ya MCA na karibu sana Our Excellency.
Asante.
Mheshimiwa, nataka kusema ya kwamba katika DCP hatutaki watu wa project DCP.
Asante kwa sababu ya masaa. Asante sana. Asante.
Tunataka tu Alfred aende bunge. Asanteni sana.
Haya. Haya, hao. Kama wewe sio wa Narok East ngoja. Kama wewe sio wa Narok East ngoja.
Haya, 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 DK. DK. Mimi naitwa DK, nimetoka hapo Mosiro. Na mimi nasema Sonko one term. Na nimesema Riggy G tunataka free education hapa Kenya. Nasema asanteni sana.
Haya, kabla hiyo nataka His Excellency ya mnataka Rigathi Gachagua aongeleshe tena?
Thank you very much.
Siwache akuje ndio tuweze kuendelea. Gachagua.
Haya, Narok oye! Mimi nimewaheshimu sana. Tokaga mkutano namna hii, haki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Namwambia ile masimu inakuja hapa, mumetetemesha Kenya. Kasongo amekunywa maji chupa 20. Amehangaika. Kasongo hangaike asihangaike? Hangaike asihangaike? Unajua huyu Kasongo alibeba watu ya Narok kama wafala. Hakuna kazi amefanya katika kaunti ya Narok. Ile amefanya ni kuchukua shamba Masai Mara. Amechukua shamba ya Mau Forest. Amechukua mashamba ya Wamasai. Hata wa jamii yake ya Kipsigis pale Angata amepiga hao risasi. Ameiba shamba ya Masai, amechukua shamba pia ya Kipsigis. Huyu mtu akiona shamba halali, akipita na ndege mpaka anafunga macho asione mashamba ya Masai. Ako na tamaa zaidi. Na mimi nataka niseme nikiwa Narok, mashamba yote ya Masai Kasongo umechukua utarudisha, si ndio? Si mimi nitatoa amri? Si mnajua vile mtafanya? Mnajua hamjui? Sasa kabla mimi jana nilisema huyu mtu anaitwa Mohamed Amin DCI ndio anatumika katika cover up ya mauaji pale Mount Elgon. Kuna mtu anapigania kiti ya bunge ya Mount Elgon anaitwa John Wasama. Alipiga ripoti kwa polisi mara 5, akasema maisha yake iko kwa hatari, na akasema yule amemtishia kumuua. Polisi hawakuchukua hatua yoyote, ameuawa. Mpaka wa sasa yule aliandika ripoti alimtisha atamuua, hajakamatwa. Huyo mtu amesema hakuna pahali atapelekwa kwa sababu analindwa na Kipchumba Murkomen. Kuliko akamatwe aandike statement, Murkomen ametuma Land Rover ya polisi Land Cruiser 6 kwa boma ya huyo kiongozi kumchunga. Mimi nataka niseme Bwana Amin, wewe umehangaisha Wakenya. Watu wanauawa kama kuku. Kazi yako ni cover up. Kazi yako ni kuzuia wale watu wanaumiza Wakenya. Tunakwambia pale Mount Elgon, na mimi mwenyewe nitafika huko, ni mobilize watu ya Mount Elgon wa demand ya kwamba yule ameua huyu mwanasiasa lazima akamatwe. Na wewe Murkomen na Ruto mmesumbua Kenya ya kutosha. Hii maneno ya mauaji, juzi polisi wameua watu, wamekamatwa, wameachiliwa. Ate DCI anasema ati niseme OB number ni gani? Hakuna OB number. Walikamatwa, hawakufika police station, walikamatwa, Murkomen akasema waachiliwe. Sasa hao ni wauaji, maofisa ya polisi wameua mama daktari, na saa hii wamefichwa na Murkomen na polisi. Mimi nataka niambie polisi, wale ambaye mnaua watu, mwaka ujao nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtakamatwa na mtaenda kotini. Na mimi niambie wewe Mohamed Amin, wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya, Mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo ndio uendelee kufanya cover up. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Mount Elgon, msiogope huyo Murkomen, mu demand haki. Lazima huyu kiongozi ameua huyu mwanasiasa akamatwe na ashitakiwe aende kotini, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayawezekani. Huyu Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Nyinyi wa Masai, unajua mimi naelewa nyinyi. Miaka mingi mmefuata huyu baba Raila Odinga, kweli ama uongo? Si baba amemsika? Si Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi? Sasa vile mlikuwa mnafuata baba na amepumzika, mtafuata nani hapa Narok? Mtafuata nani? Mtafuata Riggy G? Wangapi wanasema mtafuata Riggy G, mtafuata Riggy G? Bas, mimi nimemwambia huyu kijana mmempatia Kelly Orale, nitamsukuma yeye mpaka bunge. Aingie asiingie? Hao ma MCA wote wamesimama na DCP. Mimi Riggy G nitatembea kwa kila ward kufanyia watu yangu kampeni, si ndio? Harambee! Alafu nitaingia Narok Town, nitaingia Kilgoris, nitaingia Narok West, nitaingia Narok South, nitaingia Emurua Dikirr, na mimi nitangaze Kasongo usikie. Yule mjumbe amechaguliwa juzi hapo Emurua Dikirr anasema ati Riggy G asifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ni Kenya, Riggy G ni Mkenya. Mimi kuna wafuasi pale zaidi ya 20,000 wameniita Emurua Dikirr tarehe 21. So Kasongo, nakwambia kama unataka kupanga nipigwe, endelea upange. Wakalenjin wa Kipsigis wameniambia nifike huko, watanilinda, nitafanya mkutano na nimalize. Na hii Narok hakuna mtu atanizuia kuingia hii Narok. Mambo ya Kajiado tumemaliza, ni DCP. Leo tumeanza safari ya kuhakikisha Narok County yote, viti yote 6 ya wabunge itaenda kwa DCP. Governor wa Narok Town atakuwa wa chama gani? Senator wa Narok atakuwa chama gani? Mama County atakuwa chama gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Tumekubaliana watu wetu? Tumekubaliana? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Watu ya Nairangale mtakuja? Mtakuja siku gani? Ati? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Kelly Olale ndiye ataleta Wamunyoro. Mumekaribishwa watu wangu, si ndio? Ya mwisho na ya kabisa, mimi naomba vijana wa Masai, hii wasichana wangu wa Kikuyu, muwaoe wote na mzae watoto. Mtawaoa wasichana waolewe wasiolewe? Wangapi wanasema wa Masai waoe wa Kikuyu, waoe wa Kikuyu? Mimi nataka, naomba kwa heshima, hii jamii mbili ya Wamasai na Wakikuyu tuoane, tuzaane mpaka tukue jamii moja. Mtafanya hivyo? Vijana, mko na ng'ombe ya kuletea mimi? Mimi niko na wasichana, mko na ng'ombe? Vijana, mko na ng'ombe? Mko na ng'ombe? Mimi niko na wasichana warembo. Mimi naomba hii jamii mbili, kazi yetu sasa ni kupendana, kufanya biashara pamoja, kulima pamoja, kuoana, kuzaa pamoja na kupiga kura kikapu moja, ndio tutafute viongozi ambaye tunataka. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Riggy G endelee, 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 endelee? Si ndio? Si ndio? Basi mimi nataka kukimbia. Kesho nitatoa taarifa inaitwa Ruto at 4. Nataka kuambia Wakenya Ni miaka 4 tangu Ruto achaguliwe. Kesho nitaongelesha taifa ya kwamba ni kazi gani Ruto amefanya miaka 4 na ile madhara ameletea Wakenya. Na kwa hivyo nitaongea na taifa la Jamhuri ya Kenya ndio Wakenya wajue huyu Ruto ni nani, amefanya nini kwa miaka 4 na ni kwa sababu gani lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende aende? Asanteni sana, asanteni sana. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
One time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo tumechoka. One time. Uya, umoja, power of unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee.
One time. One time. Harambee. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One